Nafikiri hujambo mpenzi wa Data Sports popote ulipo, na kusalimu kwa jina la kazi na kazi inaendelea. Mimi ni Hassan Sadamu, niko na Eliza Hatuchezi. Kubwa kuliko nalo tulionalo kwenye kamera hizi ni kupiga story kuhusu mpira wa Tanzania, na hasa ukumbuke da Eliza ni shabiki mkubwa wa Young Africans. Tuko naye hapa kujuza mengi ya kimichezo. Da Eliza, karibu sana Data Sports.
Shukran sana.
Tuna muda tumekumisi bana.
Ah, asante kwa kunimisi.
Mambo uko mzima lakini kabisa.
Wa afya. Yeah.
Sema umekaa kinyonge sana, mchangamko. Unajua watu hawajakuzoea hivyo, watu wa Data Sports wamekuzoea dada aliyechangamka. Kulikoni?
Na hutakiwi kunizoea kama unavyotaka wewe.
Ah, kuna watu wamekuzoea dada Eliza umechangamka
Hutakiwi kuishi katika mazoea.
kabisa.
Yeah, unatakiwa uishi katika kategori mbalimbali.
Ili unalo ni funzo umetupa bana.
Yeah, kwa sababu usiishi katika kwenye vichwa vya watu mpaka ikafikia hatua watu wakakuchoka. Kwa hiyo inabidi unakuwa unabadilisha. Leo uko hivi, kesho unakuwa hivi. Wiki hii ukiwa hivi, wiki inayofuata unatakiwa uwe katika staili nyingine. So hawatakiwi kukariri kwamba mimi ni mchangamfu siku zote.
Jambo zuri sana kabisa.
Wanatakiwa wajue pia hata hii hali ya kuwa hivi na naiweza.
Kabisa.
Yeah.
Lakini muda mwingine haikupendezi ukiwa umekasirika.
Ah, sijakasirika ila wewe ndiye unayenichukulia kwamba nimekasirika na
Yaani naona kama hujachangamka kama tulivyokuzoea.
wewe ndiye unayeona kwamba sipendezi, lakini mimi ambaye najijua huwa nikoje automatically siwezi kujishangaa.
Kabisa. Naam, karibu tena Data Sports, tuendelee kuyajuza ya kimichezo, kupiga nayo stories za nyingi za kimichezo. Kubwa kuliko ni Young Africans wamepangwa hatua ya makundi ya CAF barani Afrika. Tunaweza kusema ni bahati mbaya Young Africans kila anaposhiriki hukutana na Waarabu, hasa hususan watu mataifa yanayotoka ukanda wa kaskazini. This time upo kwenye kundi wengi wanalita kundi la kifo.
Ah, mimi sijawahi kuchukulia kwamba ni bahati mbaya ili hali umefanikiwa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa, na sijawahi kuona kundi la kifo kwenye timu iliyojipanga.
Naam.
Timu ambayo imejipanga, timu ambayo na yenyewe inahitaji matokeo na inajua umuhimu wa hii michuano, siwezi kusema kwamba imepangwa kwenye kundi gumu. So ili uweze kuwa bingwa ni lazima ukutanishwe na mabingwa, na ili uweze kuwa bingwa ni lazima uwafunge mabingwa. Kwenye makaratasi na sofa, kwenye matamshi ya watu na jinsi zinavyozungumziwa na kategori au mfumo wa mpira wa ukanda wa kaskazini ndio unaopelekea watu wengi kuanza kuzungumza kwamba Young Africans yuko kwenye kundi la kifo. Lakini hata msimu ambao Young Africans yanaenda robo finali walikuwepo Waarabu watatu na Waarabu wawili na watu weusi wawili.
Naam. Waarabu wawili, naam.
Young Africans aliqualify kwenda hatua ya robo finali akiwa na Al Ahly, akiwa na CR Belouizdad na Madiema ya Ghana, lakini aliweza kuqualify.
Naam. Naam. Madiema ya Ghana, naam.
So mimi ninachodhani ni kuwa timu kama imejipanga na kujua umuhimu wa mechi hizo anazokuwa anazifesi kwa wakati wao, umuhimu wa michuano ya kimataifa, siwezi kusema kwamba yuko kwenye kundi la kifo. Mimi ninachojua ni yuko kwenye kundi ambalo kila timu inataka pointi 3, kila timu inajua umuhimu wa pointi 3 na kila timu inajua umuhimu wa kuutumia uwanja wa nyumbani, kwa sababu mpira wa Afrika asilimia kubwa unachezwa kwenye viwanja vya nyumbani.
Naam.
So mpira wa Ulaya ambao popote pale wewe unaweza kufungwa, lakini kwa mpira wa Afrika hasa unapokutanishwa na timu za ukanda wa kaskazini, unatakiwa ujitahidi sana kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani kuliko uwanja wa ugenini. Utakapoutumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa maana ya kupata matokeo chanya, inakupa wewe kuwa favorite mbele ya wengine. Kwa maana kama nyumbani utapata pointi 9, maana yake ugenini utaenda kutafuta pointi 1 ambazo zinakuwa ni uhakika zaidi wa kukupeleka wewe hatua ya robo finali. Pamoja na kwamba hata hizo pointi 9 zina uwezo wa kukupeleka robo finali kama wale wengine watakapokuwa wanakutana. Maana yake kama Al Ahly atakutana na CR Belouizdad na CR Belouizdad akakubali kufungwa nje ndani na Al Ahly, ina maana itakuwa ni favorite kwa Young Africans. Kwa hiyo
Upo kundi B pale una watu watatu wote Waarabu kutoka Algeria na Morocco, nini Morocco, yes, alafu na Al Ahly Misri Cairo, ambako una Al Ahly Nation, una Jessica Bell, alafu una Farabat.
hizo timu zote ni timu ambazo zimeishawahi kukutana na Young Africans katika nyakati tofauti tofauti.
Nyakati tofauti tofauti.
Kwa hiyo Young Africans anazijua na wao wanaijua Young Africans.
Naam.
Kwa hiyo Young Africans anaweza akawajua zaidi kuliko wao wanavyomjua zaidi Young Africans. Kwa Sababu JS Kabylie aliwahi kukutana nao nadhani mwaka 2018 kama sikosei, 2017 hiyo miaka, Young Africans akiwa dhaifu taabani kwenye upande wa kikosi, akiwa na kocha Mwenye Zahera.
2018, yes. Miaka naam. Mnyizaira Papa, naam, kipindi hicho Yanga ya bakuli.
Ya, kwa hiyo mimi nadhani kukutana nao kwa mara ya tena, Young Africans anajua ni wapi alikosea akashindwa kupata matokeo kipindi kile, ambapo sasa hivi anatakiwa aparekebishe kabla hajaingia kwenye kiwanja cha kukutana na JS Kabylie, kukutana na FAR Rabat, kukutana na Al Ahly.
Naam.
Kwa hiyo mimi nadhani uwezekano wa kupata matokeo upo, ni vile utakavyojipanga wewe mwenyewe na kuhakikisha unautumia vizuri uwanja wa nyumbani kuweza kupata matokeo chanya yatakayokuwa ni favorite kwa upande wako wewe pale unapoenda kutafuta matokeo mengine kwenye viwanja vya ugenini.
Naam. Mashabiki wana hofu sana baada ya kuitazama Young Africans, wanaangalia kwanza kocha ndo mpya Pedro Goncalves ndo amechukua timu haraka kama unavyo, baada ya kuchukua mikoba ya Romain Folz aliyoondoka. Ndo hivyo group stage yenyewe hapo group B, mechi zenu zinaanza tarehe karibu tarehe 21 pale Dailiza 21, 22 mpaka 23 kutokana na ratiba ya CAF itakavyotoka. Kubwa kuliko mnaanzia ugenini. Je, Dailiza, huoni kama mashabiki wa Yanga wanaweza kaanza kuwa na hofu mapema wakati timu ndo kwanza, kama kocha ni mpya anayeanza kuingiza vitu vyake ndani ya kikosi?
Ndio maana nikakwambia kwamba leo tunazungumzia Young Africans ambayo msimu jana ilishindwa kuqualify kwenda hatua ya robo finali.
Naam.
Sio kwamba alishindwa kwamba alikuwa ni mbovu, ila kwenye kundi alilokuwepo wale ambao alikuwa nao na wao vile vile hawakufanya vizuri, kwa sababu pointi alizomaliza nazo Young Africans msimu jana ndizo pointi alizoingia nazo robo finali msimu juzi kwenda robo finali tena akiwa na mechi moja mkononi dhidi ya Al Ahly ya ugenini.
Naam.
Lakini msimu jana akiwa na pointi zile zile 8 akashindwa kuqualify kwenda hatua ya robo finali. Maana yake yule ambaye alikuwa anaongoza kwenye group stage alikuwa na alama 10, ambaye aliyefuata alikuwa na alama 9. Ili hali msimu juzi wa kwanza alikuwa na point 12 na akawa wa pili akawa na point 8 ambaye alikuwa ni Young Africans. Kwa mantiki hiyo waliokuwepo kwenye grupu msimu jana walifanya vibaya ukikompea na Young Africans. Young Africans anaweza akawa alifanya vizuri kwa sababu pointi aliyozidiwa na mtu aliyeenda robo finali ilikuwa ni pointi 1, na wakati msimu juzi Young Africans aliqualify kwa tofauti ya magoli, tena magoli mengi baada ya kumpiga CR Belouizdad kwenye uwanja wa nyumbani, Benjamin Mkapa magoli 4, ili hali yeye alishinda kwake magoli 3 na akiwa na mechi moja mkononi.
Wa Benjamin Mkapa 4. Naam. Na 3. Mkono, naam.
Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans msimu jana ilipokosea nao imeisha jua wapi walikosea, ambapo waliparekebisha kabla ya hii michuano kuanza, ili watakapoenda kuanza michuano ya kimataifa wawe na uhakika zaidi wa kuchukua alama 3 nyumbani. Msimu jana sehemu kubwa waliokosea ni kwenye eneo la kuchukua alama 3 kwenye uwanja wa nyumbani, yani kuwa na uhakika wa kuchukua alama 3 kwenye uwanja wa nyumbani, ambapo alikubali kufungwa na Al Hilal kwenye uwanja wa nyumbani, akaenda kupata matokeo kwenye uwanja wa ugenini.
Uwanja wa nyumbani. Naam.
Kama alifungwa nyumbani akaenda kupata matokeo kwenye uwanja wa ugenini ambayo ilikuwa ni mechi ya pili kutoka mwisho ili aweze kumaliza makundi. Unakuta tayari kuna mpinzani ambaye tayari yeye ameshajipanga kwamba kwa kumwangalia kama Young Africans ameruzi kwenye uwanja wake wa nyumbani, basi hii ni nafasi ambayo sisi tunaweza kuitumia kuweza kuqualify kwenda hatua ya robo finali.
Naam.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Kuwa na Waarabu watatu kwenye kundi haimaanishi kwamba wewe utashindwa kuqualify kwenda hatua ya robo finali kisa tu una Waarabu watatu kwenye kundi. Kinachosikitisha, yani kinachosababisha watu wengi wazungumze kwamba tuko kwenye kundi gumu ni historia ya mpira wa ukanda wa kaskazini.
Naam.
Wanajua kucheza kwenye hatua ya makundi hasa kwenye maeneo ya nje kuliko maeneo ya uwanjani.
Ya ndani, naam.
Maeneo ya ndani wanacheza kwa kulala chini sana, kwa hiyo wanakuwa wanawaweza wapinzani
Wakiwa ugenini, Dailiza zungumza, wakiwa ugenini ndo wanalala.
hata nyumbani kwao, hata nyumbani kwao, hata nyumbani kwao.
Nyumbani kwao ni ngumu, nyumbani kwao ni ngumu kulala Dailiza.
Wale staili ya kulala wale ni staili yao automatically, hasa wakikutana na timu ambayo muda wote wanashambuliwa, kwa sababu tuliwaona Usma anacheza fainali na Young Africans, Young Africa pale ugenini kwenye uwanja wa Algeria.
Naam. Kwao Algeria.
Pia tuliwaona US Monastir ambao walikuwa kwenye kundi moja na Young Africans kombe la shirikisho kwenye uwanja wao Wamepata magoli mawili wakaanza kulala, wamekuja hapa walikula chuma tatu.
Naam.
Kwa hiyo mimi nadhani yote kwa yote, au tutazungumza mengi, lakini bado mwisho wa siku tutabaki kwenye eneo moja, ni kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani kuhakikisha unapata matokeo ya alama tatu, sio matokeo ya pointi moja. Yaani usipate pointi moja kwenye uwanja wa nyumbani alafu ukajimwambafai kwamba umefanya vizuri. Usipoteze kwenye uwanja wa nyumbani alafu ukajimwambafai kwamba umecheza mpira mwingi. Michuano ya kimataifa haitaki mpira mwingi. Michuano ya kimataifa inachokihitaji ni matokeo yatakayoweza kukufanya wewe kuwa favorite kwenda hatua ya robo finali.
Delizo, umezungumza vizuri kwamba matokeo inabidi uyapate kiwanja cha nyumbani. Young Africans mapema walitangaza kwamba watatumia uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Ukiachana na sababu za Yanga kama klabu ambayo alitaja meneja habari Ali Shabani Kamwe, mashabiki kama mashabiki sasa wa Young Africans ambao wengi mpo Dar es Salaam, ukiachana kwamba yeye alisema Yanga wao wameamua na mashabiki hata visiwani Zanzibar, mashabiki wa Dar es Salaam kuelekea visiwani Zanzibar, hii nyinyi kwenu haiwapi ugumu wa aina yoyote, labda kutokana na Yanga kubadilisha kiwanja na mechi za nyumbani ni za muhimu zaidi kwenye mashindano ya klabu bingwa kama haya, hasa upande wa group stage katika kutafuta alama?
Mimi sioni ugumu wowote kwa sababu popote mechi inapopelekwa, kama wewe ni shabiki kweli, unao uwezo wa kusafiri.
Naam.
Duniani dabi kubwa ni dabi ya Argentina, Boca Juniors na River Plate. Wamewahi kutumia uwanja wa Santiago Bernabeu kuwakwepa mashabiki. Wingi wa mashabiki uliokuwepo Argentina ni kwa maana ya kwamba walikuwa wanahudhuria hadi viwanja vya mazoezi wanatapisha uwanja. Wa dabi ilipokaribia waliomba ili kupungue mashabiki, waliomba wakautumie uwanja wa Santiago Bernabeu Hispania kuhakikisha kuondoa jam ya mashabiki. Lakini bado mashabiki walienda wakaujaza uwanja wa Santiago Bernabeu na bado wengine wakabakia. Kwa hiyo mimi nadhani kama kweli mtu anaipenda timu yake, hata timu ipelekwe wapi, lazima ataifata kwenda kuishangilia. Na kitu kingine, kwenda Zanzibar, Zanzibar pia ni Tanzania.
Ndio.
Mechi haijapelekwa Morocco. Morocco ndo kunakuwa na ugumu wa mashabiki kusafiri kutokana na njia sio rafiki. Ni lazima utumie ndege. Huwezi kutumia basi kwenda Morocco. Huwezi kutumia basi kwenda Misri. Huwezi kutumia basi kwenda Algeria katika ule ukanda wa kaskazini. Unazungumzia kwenda Morocco, ni lazima uende mpaka Uturuki ndio urudi Morocco. Yaani unaenda Ulaya then unarudi Afrika.
Naam.
Inakuwa njia sio rafiki kwa shabiki, inakuwa inawalazimu tu wachezaji na uongozi kuweza kusafiri. Sisi tunabaki kufuatilia katika vibanda umiza. Kwa hiyo kwenda Zanzibar nauli shilingi 35,000 watu hawaoni shida. Ili hali watu waliweza kwenda Malawi nauli ya 600,000, wakati Zanzibar nauli ni shilingi 35,000 kwenda na kurudi 70,000. Watu waliweza kwenda Rwanda nauli shilingi 200,000 mpaka 300,000.
Naam.
Umeelewa? Wakakodi usafiri wakaweza kwenda. Sembuse hapa Zanzibar nauli 70,000 kwenda na kurudi, pamoja na kulala unajikuta hata 150,000 haiishi. Kwa hiyo mimi nadhani Zanzibar ni sehemu rafiki na ni eneo linalofikika kiurahisi. Ni wewe kupanga muda wako na kujua unaenda kuisupport timu yako kuhakikisha inapata matokeo.
Naam. Lakini huoni kama kuna baadhi ya mashabiki wengine hawatoweza kuhudhuria mechi za Young Africans kutokana labda kwamba mechi imepelekwa Zanzibar, labda kuna wengine hawakutaka kusafiri, kuna watu wengine hawapendi kusafiri kwa maji Dailiza. Walitamani mechi ingelikuwa walau Benjamin Mkapa, na tukiangalia visiwani Zanzibar kule uwanja unachukua mashabiki 15,000. Ni mashabiki wachache sana kuliko Benjamin Mkapa ambayo ilitarajia ingejazwa umati wa mashabiki wa kutosha na kuisupport Young Africa.
Kuna watu pia hata kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa huwa hawaendi. Kwa hiyo mimi nadhani mechi kupelekwa Zanzibar sio sababu ya kwamba shabiki ashindwe kwenda.
Naam.
Wewe kama unaona ratiba yako sio rafiki, unaweza ukafuatilia kwenye kibanda umiza.
Naam.
Cha msingi na cha sekondari ni kuhakikisha kila shabiki, kila mwanachama anapambana anavyoweza kuhakikisha timu inaweza kuqualify kwenda hatua inayofuata au inapata matokeo mazuri ambayo yatakuwa ni matokeo rafiki mpaka mechi michuano kuja kuisha kwa hatua ya makundi, wawe wamepata matokeo yatakayoweza kuwafanya wao kwenda hatua ya robo finali.
Nimefuata. Lakini naona kama kuna baadhi ya mashabiki wengine wananyimwa fursa ya kuimtazama Yanga. Ingelikuwa labda Benjamin Mkapa kungekuwa kuna uwezo mkubwa na wingi wa mashabiki kuliko visiwani Zanzibar. Hauoni kama kuna namna labda mashabiki wengine wameumia kutokana na haya maamuzi ya klabu?
Hakuna shabiki aliyeumia. Hayo huwa ni maneno ya watu ambao Ukiangalia huyo anayelalamika, mchunguze kwa mwaka uwanjani anaenda mara ngapi, au kwenye hii michuano ya kimataifa yeye huwa anaenda mara ngapi, hata mechi zikichezwa katika uwanja wa Benjamin, sababu mechi ni tatu kwenye hatua ya makundi za nyumbani, mechi tatu za ugenini.
Mm. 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 Naam.
Kwa hiyo mimi nadhani kama kweli wewe una uchungu na timu yako na unataka ifanye vizuri, hauna sababu ya kuanza kulalamika. Unachotakiwa kukifanya ni kuutenga muda wako, aidha kwa kufuatilia kwenye vyombo, kwenye televisheni au kwa kuifata timu inakoelekea.
Naam. Deliza, mnaingia kwenye mashindano makubwa, mnamkosa Clement Francis Mzize ambaye yuko nje takriban miezi miwili. Ukiangalia sasa katika scoreboard lineup ya wafungaji wenu wa Young Africans, hapo tunamzungumzia Prince Mpumelelo Dube, tunamzungumzia Andy Boyeli Bobo, hawajawa na wakati mzuri, lakini uwepo wa Clement Mzize ulikuwa na msaada mkubwa, sio kwa Young Africans bali hata kwa Taifa Stars. Je, unaona labda kuelekea hizi mechi za group stage, huoni kama kulikuwa kuna umuhimu mkubwa na litakuwa pengo kwa upande wa Young Africa?
Huwezi kuriski maisha ya mchezaji ili hali unajua kabisa mchezaji ana injury alafu kafosi kwenda kumtumia.
Mm.
Unatakiwa ukubaliane na hali iliyotokea.
Naam.
Ukishajua mimi naenda kucheza mchezo dhidi ya timu fulani na mkosa mchezaji fulani, ni lazima mbinu pia zinakuwa zinabadilika.
Naam. Naam.
Uzuri tangu amekuja kocha hajawahi kumuona Clement Mzize. Kwa hiyo yeye anaingia na falsafa zake akiwa anajua kabisa mimi sina mchezaji anayeitwa Clement Mzize.
Naam.
Yeye anaingia na falsafa akiwa anajua ana Andy Boyeli, ana Prince Dube kwenye eneo la ushambuliaji kwa maana ya namba 9.
Naam.
Kwa hiyo anaingia na approach anayojua kwamba yeye ana washambuliaji wawili.
Naam.
Lakini siku akija Mzize atajua anaingia akiwa na approach ya wachezaji watatu kwenye eneo la ushambuliaji kwa maana ya namba 9.
Naam.
Kwa hiyo kila mchezaji unapokuwa unamkosa mchezaji fulani kwenye eneo fulani, unakuwa unabadilisha mbinu.
Ndio. Naam.
Na uzuri mwalimu wa Young Africans tangu ametua Young Africans hajawahi kumshuhudia Clement Mzize akicheza, kwa sababu amekuja anamkuta Clement Mzize akiwa na injury. Kwa hiyo mimi nadhani yeye ataingia kama alivyo wakuta wale wachezaji. Yaani wale wachezaji aliowakuta ndio wachezaji atakaoenda kutengeneza program yake yeye na wale wachezaji aliowakuta, na sio kutegemea mchezaji ambaye amekuja hajamshuhudia kwenye viwanja vya mazoezi, hajamshuhudia akicheza mechi hata moja.
Naam.
Ni lazima anaingia na game plan ya kwamba yeye ana washambuliaji wawili, kwa hiyo anatakiwa aingie kwa plani ipi ili aweze kupata matokeo yatakayomfanya yeye kuweza kuwa kifua mbele kwenye mechi inayokuwa inafuata.
Eleza bana, kabla hatujamaliza kwenye kundi lako ambalo linaitwa kundi la kifo, umesema sio kundi la kifo kwa sababu mnaweza kukompiti nao. Je, unaona kama unatoka pale kuelekea hatua inayofuata?
Nadhani kila kitu nimeishazungumza kwamba
Ukiachana kwa hesabu zako sasa, wewe binafsi msimamo wako mmoja, achana hesabu sasa, wewe una uhakika kwamba unatoka kuelekea hatua inayofuata?
na ili uweze kutoka ni lazima hesabu ndo ifanyike ili uweze kutoka kwenda hatua inayofuata. Hesabu ndio itakayofanyika uweze kwenda hatua ya robo finali.
Ndio.
Hesabu ya kwanza ni kutumia vizuri kwenye uwanja wa nyumbani, yaani kuhakikisha unaondoka na alama tatu kwenye uwanja wa nyumbani.
Naam.
Pasina kuondoka na alama tatu kwenye uwanja wa nyumbani, yaani ukishafeli hata alama moja kwenye uwanja wa nyumbani, usitegemee kama utaweza kuqualify kwenye ile group. Hapo ni utakuwa unawaombea wenzio mabaya. So ukiondoka na alama tatu kwenye uwanja wa nyumbani kwa maana ya alama 9, maana yake wewe hautakuwa na ile kauli ya kuanza kuwaombea fulani ampige fulani magazi juto.
Naam.
Yani hautakuwa unatumia hiyo hesabu kwamba fulani mpige fulani alafu yule akipigwa na fulani mimi nitapata urahisi. Ukishashinda mechi zako za nyumbani zote tatu, hizi kauli za kumuombea Al Ahly afungwe na JS Kabylie, mara JS Kabylie afungwe na FAR Rabat hazitakuwepo. Utakuwa na uhakika wa moja kwa moja kwa sababu utaenda kutafuta alama moja ambayo na yenyewe inategemeana na wale wao wenyewe watakavyokuwa wamekutana, walipigana pigana vipi. Kwa sababu kama wewe una uhakika wa alama 9 nyumbani, alafu Al Ahly si atakuwa anajua kabisa kwamba amepoteza alama 3 kwako, atakachoenda kukifanya kwa JS Kabylie ni kutafuta alama 3 kuziba pengo la alama 3 anazokuwa amefanyaje, amezipoteza kwa Young Africans.
Naam.
So akishazipata kwa JS Kabylie, maana yake JS Kabylie atabaki akiwa hana alama hata moja. Ataenda Kwenda kubishana na FAR Rabat ili kuhakikisha anapata alama tatu. Wakati huo FAR Rabat mwenyewe pia atakuwa anatafuta alama tatu alizozipoteza kwa Young Africans.
Kwa Young Africans.
Kwa hiyo mimi nadhani hesabu ya uwanja wa nyumbani ndo kitu pekee kwenye mpira wa Afrika kinachotakiwa kitumike kwa timu yoyote kuhakikisha ina qualify kwenda hatua ya robo finali.
Imani unayo ya kwenda wewe, imani unayo
Nani? Mimi nina uhakika Young Africans uwezo wa kuqualify kwenda hatua ya robo finali anao, na sababu anazo, nia anayo.
bana? Ni imani ya Deleza kwamba yeye wa uhakika wa Young Africans kwenda hatua inayofuata. Nafikiri na wewe mdau unayetutazama una mengi ya kuzungumza hapo chini katika upande wa comments, tutazisoma. Asante. Mimi ni Hassan Saddam, nilikuwa na Eliza aliyesimamia kamera vizuri kabisa ni Mr. Paco. Asante na kwa wakati mwingine.